6, 7, 8.
Revolution might be televised.
This is a journey into sound.
Pump up the volume, pump up the volume.
Time is now.
Unaweza kuangalia kipindi hiki cha Mawazo Huru kupitia www.isamichuzi.blogspot.com. Hapo
Hivi nani viji mambo?
hapo tunarekebisha mic 1 2 1 2 1 2 3.
Hivi nani?
Na wewe Oliver Kubaga uko kwenye Instagram.
Hivi nani viji mambo?
Wangapi mnatumia mitandao ya kijamii? Facebook, Twitter, Instagram mpaka WhatsApp. Na wangapi mnatuma picha kwenye mitandao hii? Wewe mwenyewe labda kumtumia rafiki yako au mtu wa karibu. Je, hizo picha zina usalama kweli? Hivi karibuni tumesikia kesi nyingi sana za watu ambazo picha zao ambazo walipiga wakati wako ndani labda nyumbani kwao, wako wenyewe peke yao, kwenye magazeti, kwenye mitandao, kila mtu anaziona. Sasa kwa vijana wengi sana ambao sasa hivi labda wako chuo wanasoma, unajua kabla ya kupata kazi, mwajiri kitu cha kwanza anaweza kaangalia mitandao tu, jinsi picha zako unazotumia kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter, na mtu akakujaji wewe kwamba huyu mtu je, ananifaa kwenye kampuni yangu. Mtu anaweza kuwa na elimu yako tosha kabisa, lakini picha zako kwenye mitandao ikakufanya wewe ukashindwa kupata kazi kabisa. Sasa leo tutaongea kuhusu mitandao ya kijamii na jinsi gani inavyoathiri vijana. Maisha mengi sana vijana ambao wameharibika kwa sababu ya picha zao ambazo labda wao wenyewe hawakupenda zitumwe kwenye mitandao hii, lakini ikaoneshwa huko. Pia tutaongea kuhusu sheria Tanzania inasemaje, sheria ya nchi kuhusu mambo haya. Na je, kuna mamlaka gani ambayo inaweza angalau kuangalia hali hii ya mitandao na jinsi kudhibiti masuala yote haya.
Kwanza la msingi ni lazima twende huko kwenye Twitter au huko kwenye Facebook au kwenye Instagram.
Picha yangu ikiwa Facebook ni ya kila mtu.
Hiyo tena huna mamlaka, ni ya kila mtu na hutakaa uweze kuifuta milele. Hii ndio inayoitwa kwa Kiingereza cyberbullying, ni unyanyasaji ambao unatumika kuweza kukufanya wewe ujisikie ndivyo sivyo kupitia mtandao ya kijamii. Na hii imetokea kwa watu wengi wamejiua, hasa watoto wa kike, watoto wadogo, hata watu wazima ambao wanaweza kuwa wamefanya kitu cha kutia aibu, halafu kwenye mtandao ya kijamii wakaamua sasa kumfanyia hiyo bullying, kumnyanyasa.
Ndio.
Kwa mfano, kuna ajali moja ilitokea hapa Bamaga, ilisikitisha sana.
Ndio. Naikumbuka.
Watoto wa yule mtu wameanza kuiona kwenye Facebook kabla hawajajua hata kama mzazi wao amefariki. Na hatuwezi kukuhakikishia 100% kwamba picha zako na video zako zitakuwa salama. Swala la usalama uanze kuchunga wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Leo tunaongea na Mr. Innocent Mungy kutoka TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Karibu.
Asante sana. Habari za saizi?
Kwanza kuhusu cyber crime au uhalifu kwenye mitandao ni nini?
Ndio. Uhalifu kwenye mitandao ni uhalifu kama wa kawaida, lakini ule unaotendeka kupitia mitandao. Na mitandao hiyo tunapozungumza hususan ni mitandao ya mawasiliano. Kwa mfano uhalifu, kwa mfano mtu anaiba barabarani anakuchomolea mfukoni, hiyo ni uhalifu.
Ndio.
Lakini kuna mtu anaweza kuibia hela kutoka kwenye akaunti yako ya kibenki ya mtandao. Kwa mfano labda wewe unatumia M-Pesa, Tigo Pesa, Easy Money, labda Airtel Money na kadhalika. Mtu akikuibia kule kwenye ile akaunti yako ile, ule ni wizi wa kimtandao, lakini still bado moja kwa moja bado ule ni uhalifu, ila umetokea kwenye mtandao wa mawasiliano.
Siku hizi vijana wengi, mimi pia nikiwemo, tunatumia sana mitandao ya kijamii.
Hata wazee kama sisi pia.
Hata watu kila muda watu wapo kwenye mitandao ya kijamii. Kama sio Facebook, yuko Instagram, yuko Twitter, sijui yuko kwenye WhatsApp. Kuna usalama gani kwenye mitandao hii? Tuko salama kweli?
Usalama inategemea ni namna gani wewe unatafsiri neno usalama. Kwanza kabisa ifahamike kwamba mahali popote wakati wowote ule ni lazima mtu ulinde usalama wako. Kimsingi mimi nafikiri usalama upo endapo utatumia mitandao ya kijamii kama ilivyokusudiwa, kwa maana Katika kujiunga na mitandao ya kijamii yako maelekezo, tunapenda kuyaita vigezo na masharti ya kutumia.
Ambao wengi hatusomi.
Hamsomi na wengine mnajiunga, ukiona kale kaboksi kutiki tu unatiki haraka haraka, lakini mle ndani imeelezwa kwamba mtandao huu wa kijamii umekusudia kutoa fursa kwa watu ama kujifunza, kujielimisha na mambo mengine.
Ndio. Una tiki unaona.
Sasa wanakupa masharti jinsi ya kuutumia ili kuanza kuweka usalama na kadhalika. Kwa mfano wanakuambia usiweke taarifa zako nyingi sana kuhusu wewe Anganile mwenyewe, kwamba sijui umefanya hiki, umefanya hiki. Kuna mtu anasema naenda benki sasa kuchukua hela na kadhalika.
Wataweza kuvizia.
Watu wanaweza kukuvizia, au unasema saa hizi nimenunua gari mpya, au unakuta tu kuna watu wanaposti geti langu halifungi leo. Sasa kama mwizi anafuatilia mle, kwa sababu wahalifu wako kila mahali, kama ambavyo wanapita kufanya patrol barabarani, na wahalifu pia wanafanya patrol katika mitandao ya kijamii, na kuna vitu vinawasaidia wao kugundua kwamba mahali hapa ninaweza kufanikiwa kitu fulani. Kwa hiyo usalama ni jinsi ambavyo wewe umejilinda. Ndio maana kwenye ile mitandao ya kijamii kuna vitu vinaitwa kama vienzi vya usalama, settings za usalama, privacy, mambo yako binafsi hutaki vipi yaonekane, na vile vile vitu gani unashare, watu gani waone, unataka mpaka watoto wako, au kwa sababu unaweza ukasema watoto wenye umri fulani wasione hii posti yangu, lakini kama hujaweka hizo basi hakuna usalama, kwa sababu mtu yeyote anaweza kuona hata zile, kama unaweka vitu vya wakubwa mtu akaona.
Kweli.
Hujaweka age restriction, yani hujaweka umri, unasema material yangu hii, kwa mfano wenye blogs au nini, wanasema blog hii ni kwa watu wenye miaka 18 na zaidi, na unaweka box pale, mtu akitaka kuingia lazima akubali kwamba mimi ni mtu mzima, na kwa hiyo akigundulika alidanganya, sheria zinachukua mkondo wake. Kwa hiyo usalama upo kulingana na jinsi mtu atakavyotumia.
Kwanza ukuaji wa mitandao ya kijamii imekuwa kwa muda mfupi sana, imekuwa mingi na imekuwa inapendwa sana na vijana, watu wengi sana. Je, bado ni sisi ni washamba nyuma tunapata hizi kesi hizi za
Na nashukuru umelitumia hilo neno, ingawa huwa mimi ninatanguliza kuomba radhi, kwa sababu ni kweli katika kipindi cha miaka 10 kwa mfano tulikuwa na watumiaji wa laini za simu kama milioni 3 tu. Sasa tuna zaidi ya watu milioni 28, na ikumbukwe kwamba kwa mfano mitandao mingi ya kijamii inatumia internet. Watumiaji wa internet miaka 10 iliyopita sidhani kama walikuwa wanafika hata milioni 1, lakini tunazungumzia sasa hivi takriban labda watu kwenye inaweza kufika milioni 18.
Tanzania?
Yes, na sasa hao wengi wanapitia mitandao ya kijamii kwenye simu zao za mkononi. Sio wote wana kompyuta. Watanzania, nasema nchi nyingi za Africa ambazo tumeanza kutumia internet kwa kutumia simu, watu walio wengi ili mradi ana smartphone anao uwezo wa kuingia kwenye internet.
Yeah. Sasa kuhusu smartphones zimekuja, kila mtu anayo, mimi mwenyewe ninayo.
Ndio. Ndio.
Usalama wa picha zangu kwa mfano, mimi na chat na mtu kwenye WhatsApp. Vijana wengi wanatumia WhatsApp, hata kipindi changu natumia WhatsApp, watu wanatumia video.
Ndio. Sawa sawa.
Usalama wa picha zangu kwenye kama WhatsApp na Facebook au Twitter ukoje?
Sawa. Kwanza la msingi ni lazima twende huko kwenye Twitter au huko kwenye Facebook au kwenye Instagram. Yako masharti na vigezo ambavyo vinatumika wewe unapoweka vitu vyako mle. Wanakuambia kabisa, kwa mfano nakumbuka sharti moja linakuambia vitu vyote unavyoweka humu unaweka kwa riski yako mwenyewe, yani kwa wewe mwenyewe kuamua. Na hatuwezi kukuhakikishia 100% kwamba picha zako na video zako zitakuwa salama. Swala la usalama uanze kuchunga wewe mwenyewe, wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Kwa picha ikiwa kama picha yangu ikiwa Facebook ni ya kila mtu.
Hiyo tena huna mamlaka, ni ya kila mtu, na hutakaa uweze kuifuta milele, kwa sababu pia kwa ajili ya mujibu wa sheria za kimataifa, kutokana na uhalifu unaotokea kwenye mitandao, inalazimika sasa hivyo hizo picha na hata hayo mawasiliano yako kuhifadhiwa kwa kiwango cha muda mrefu iwezekanavyo, ili endapo kutatokea swala ambalo ni la kiuhalifu, taasisi zinazosimamia uhalifu, tunasema hizi ni law enforcers, waweze kufanya kazi yao. Kwa hiyo huna tena mamlaka na ile picha. Unaweza ukaiondoa kwenye wall yako, lakini kwenye server itabaki.
Itabaki.
Wewe utakuwa tu pale kwenye display ya kompyuta yako au simu yako huoni, lakini hiyo itakuwa imehifadhiwa.
Lakini hauoni kwamba hiyo ni sio sawa? Kwa sababu gani? Kwa mfano mimi nipiga picha na miaka 18, bado kijana, nikapiga picha, sawa, ipo kwenye Facebook.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadaye nikawa mkubwa, hata akili ikakua, yani mimi kwa sababu nataka kupata kazi sehemu fulani, singependa hii picha iendelee kuwepo kwenye mitandao, nikaifuta.
Ndio.
Kwa hiyo bado picha inakuwepo.
Inakuwepo. Sasa hapo akili tunasema mkichwa, kwamba kwanza kwa nini uweke picha kama hiyo ambayo baadaye itakuja kuathiri wajihi wako. Kwa hiyo uchaguzi ni wako wewe.
Vitu gani unaweka. Na kule wamekwambia kabisa hizi picha unaweka kwa hiari yako mwenyewe na hatutahusika na jambo lolote lile ambalo litakuwa kinyume na matarajio yako. Na wanakwambia tumia akili, tumia busara na tumia pia maamuzi yaliyo sahihi katika kuamua nini unaweka huku, unachoandika, unachoweka kama ni picha, komenti zako mahali popote ni wajibu wako, unawajibika wewe. Kwa hiyo lolote litakalotokea hapo sio wao tena. Na wewe umeenda kwa hiari yako, una hiari ya kukataa. Ukishaona kwamba baadaye nikiwa na miaka 50 sitataka picha zangu za miaka 20 zionekane, basi usiziweke sasa hivi.
Zionekane ndio.
Hivi nani? Hivi nani? Viji mambo. Usishangae usione hatari. Viji mambo. Vipo hivi kila siku. Mjomba wepi
Kuna siku hizi kwenye mitandao hii mtu unaweza kumtumia mtu fulani kama labda mtu wako, sawa.
Ndio.
Mimi na picha yangu, mpenzi wako, sawa.
Seme mpenzi wako.
Picha yako ambayo labda ya utupu kwa mfano, sawa.
Ndio.
Ukamtumia mtu mmoja, kesho ukaikuta kwenye gazeti.
Ndio. Sawa sawa.
Hii inaweza kuzuilika?
Sasa ndo tunarudi pale pale kwamba kwanza, kwa nini picha yako ya utupu? Kwamba una riski sasa wewe mwenyewe, lakini ni kosa.
Sasa vijana ndio hali halisi sasa hivi.
Kwa mfano picha ya uchi au picha yako ya utupu, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu na sheria za nchi nyingi duniani, kuwa na picha kama hiyo hata ya kwako wewe mwenyewe, kama ni kwa matumizi yako mwenyewe na haitaenda mahali, sawa. Lakini sasa mitandao haigarantii 100% kwamba hiyo picha itabaki kwako tu. Kwa mfano umepoteza simu yako au simu yako imeibiwa, yule aliyoiba akiwa na access. Ndio maana tunawafundisha watu hizi smartphone, weka kwa mfano vyanzo vya siri, weka password, wanaita nywila kwa Kiswahili, weka nywila ambayo mtu hawezi kuibuni, weka, changanya namba na maneno na nini, ili hata ile simu yako ikipotea mtu asiweze kuitumia. Wengine hizi simu zina uwezo kwa mfano kusema kwamba simu yangu hii ikipotea au nikiipoteza, mtu akijaribu password mara mbili, ifute picha zote na ifute na mawasiliano yangu yote kwenye hiyo simu. Ingawa bado kwenye mitandao hivyo vitu vinaweza kupatikana, lakini kwenye hiyo simu. Hivyo ni vitu ambavyo watu wanatakiwa kujifunza, waelewe hii simu yangu niliyoinunua ina mambo ya usalama kiasi gani. Na tumeona hilo swali unalouliza, watu wamepiga picha kwenye sherehe, wadada wamemaliza shule yao vizuri, wameamua, wamelewa kidogo, wamepata kinywaji vizuri, wakaamua kupiga picha zao hizo ambazo umezitamka, lakini wakaja kugombana baadaye.
Ndio, ndio. Ndio.
Katika kugombana pale, mmoja akatuma zile picha kwenye sehemu nyingi na watu na kadhalika.
Kweli sana. Mpaka video.
Hata video, tumeona video ya shule moja, watoto wadada wanafundishana jinsi ya kufurahisha, yani siwezi kulitamka moja kwa moja. Sasa baadaye wenzake pale wakamsaliti, wakatuma waliopiga, na wamepiga na simu hizi. Simu hizi sasa hivi ni jambo la kuangalia sana, hata unapoenda ni zaidi ya bunduki, kwa sababu kila tukio linalotokea kwenye jamii linarekodiwa.
Kabunduki.
Wewe nenda kwenye mazishi siku hizi, mtu amepata ajali. Kwa mfano, kuna ajali moja ilitokea hapa Bamaga, ilisikitisha sana.
Ndio, ndio. Nakumbuka.
Watoto wa yule mtu wameanza kuiona kwenye Facebook kabla hawajajua hata kama mzazi wao amefariki. Sasa hivi vitu hivi havitakiwi, kwamba hata kupiga picha pia ni kosa bila idhini ya familia au huyu aliyopata ajali, hairuhusiwi. Lakini sasa watu wanajipigia tu na kuzituma bila.
Lakini elimu kwa watu, unajua kitu kigeni jana, lazima elimu itolewe kwa mtu yote.
Ndio. Ndio.
Sisi mitandao ya kijamii japo imekuwa kwa miaka 10 at least, bado ni kitu kigeni kwetu sisi.
Ndio.
Elimu inatolewa.
Elimu inatolewa, mwenye wajibu huo ni mtumiaji mwenyewe, anatakiwa ajielimishe.
Nani ana wajibu huo?
Hilo la kwanza kabisa, kwamba wewe unaamua kuingia kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Ni kama unapoamua kwenda shule, huwezi ukasema mwalimu ndo anawajibika wewe kufaulu kwako, na wewe unawajibika kusoma ufaulu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtumiaji la awali kabisa ajifunze kwanza namna ya kutumia na ajue madhara yanayoweza kutokana na kutumia huko kwa hiyo mitandao ya kijamii, lakini vile vile atajilinda vipi endapo ikawa kwamba kuna matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo swala la msingi la kwanza ni huyo ambaye anatumia mtandao. Pili, wazazi. Wazazi ambao watoto wenu ambao sasa hivi ndio wako kwenye hiyo mitandao, hebu jaribu kufuatilia, umeshaangalia simu zao?
Sand.
Mimi saa ingine watoto wananiita baba mnoko, lakini saa ingine naiba simu zao. Naiba simu zao na nachungulia kuna nini ndani.
Kweli inasaidia.
Wakati mwingine namwambia naomba kuona simu yako, nataka kuangalia WhatsApp.
Yeah. Kweli, kweli, kweli.
Ah, baba unajua hii ni mambo yangu binafsi. Naambia ndio mambo yako binafsi, umebeba jina langu, unless kuanzia leo usiwe wewe, mimi ndio baba yako.
Kweli, seriously.
Ufanye unavyotaka, nataka niangalie.
Simu yako.
Na kama sitaki nikute video za aina hii, sasa nakupa nusu saa, futa zote hizi afu niletee simu yako niangalie. Simu kama nimenunua mimi, kama nakupa vocha, huna mamlaka na hiyo simu, sio yako, ni yangu, pamoja na kwamba unaitumia wewe.
Kweli.
Kwa hiyo wazazi wana wajibu mkubwa wa pia kuweza kuwasaidia watoto wao kutumia vizuri. Lakini mwisho, jamii. Wewe una rafiki kwenye Facebook au kwenye Twitter au tuseme kwenye hiyo WhatsApp, yeye picha anazokutumia wewe ndio hizo hizo tu. Nikisema hivyo nafikiri unanielewa.
Ndio.
Na kwa sababu WhatsApp sasa hivi ndio inaongoza, ukiangalia data zinazopita kwenye WhatsApp kwa walivyotoa takwimu zao, inaonyesha data inayotumika kubwa kule ni video na picha. Sasa hatuwezi kujua ni video na picha za namna gani ambazo zinazunguka huko, hatuwezi kufahamu, lakini kimsingi nyingi ndio hizo picha za ajabu ajabu, wanazipenda kweli, na ndio nyingi zinapita, na zinavyopita kwa maana nyingine ni kwamba ndio hizo za ajabu ajabu, na huna mamlaka 100% jinsi ya kulinda hizo picha zisitumike ndivyo sivyo. Kwa hiyo wajibu ni kwa watu watatu, wewe mwenyewe, mzazi, lakini na jamii. Mimi nikiona wewe unanitumia picha za namna hiyo na kublock, usinitumie hizo picha, sizitaki hizo picha. Lakini kama unazipenda, wengine ndo wanafanya hivyo, wengine wanasema ni njia nzuri ambayo inamdefine yeye, lakini sasa ni kinyume na taratibu na sheria zetu.
Vipo hivi kila siku. Mjomba wepi imekukuta? Viji mambo. Hivi nani viji mambo? Usishangae usione hatari. Viji mambo.
Mr. Mungy, tumeona matumizi mabaya kwenye mtandao. Mbona labda mtu binafsi, mimi mwenyewe picha zangu nazotuma ambazo natumia na watu. Je, kwa ile ambayo inaitwa cyberbullying, ile mtu ana kunyanyasa au kutukana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Hiyo ina kwanza ni nini cyberbullying ni nini?
Okay. Cyberbullying ni unyanyasaji wa kwenye mitandao. Na hii inatokea pale ambapo mtu mmoja, kikundi cha watu, au hizi unazosikia timu Anganile, timu Mungy, wanafika mahali wanaanza kulumbana na kunyanyasana, yani kinyume na inavyotegemewa.
Ndio.
Kwa mfano wewe umeamua tu umevaa shati lako, lakini lile shati kuna wengine hawalipendi, basi wanaamua kulifanya lile shati ni sehemu ya shutuma zao kwao. Yule Anganile mshamba, angalia anavyovaa. Wakaanza kufanya vitu ambavyo vitakufanya wewe ujisikie kunyanyaswa, ujisikie mnyonge na ujisikie huna haki.
Ndio.
Na hivyo saa nyingine ukafanya maamuzi hata ya kutoa maisha yako, au ukaamua kujifungia ndani, au ukaamua kutokwenda nje, au ukakuta ile nguo yako huwezi kuivaa tena. Hii ndio inayoitwa kwa Kiingereza cyberbullying, ni unyanyasaji ambao unatumika kuweza kukufanya wewe ujisikie ndivyo sivyo kupitia mtandao ya kijamii. Na hii imetokea kwa watu wengi wamejiua, hasa watoto wa kike, watoto wadogo, hata watu wazima ambao wanaweza kuwa wamefanya kitu cha kutia aibu, halafu kwenye mtandao ya kijamii wakaamua sasa kumfanyia hiyo bullying, kumnyanyasa, picha zake kabisa kabisa, na hiyo kuhakikisha kwamba wanafanya maisha yake yanakuwa magumu mpaka anaona hakuna sababu ya kuishi.
Ndio. Picha zake wanazituma kila sehemu kwenye WhatsApp nini. Kuna rafiki yangu ambaye ni rafiki yangu kwenye Instagram, akipost picha yake matusi yanaanza, matusi yanaanza. Sasa hii kuna uwezekano wa kuweza kuizuia, labda mtu uwe na amani kwenye mitandao hii. Labda wengine wanataka kuwa fun tu kwenye mitandao.
Basi kama unaona, na kwa nini itokee hivyo kwamba waanze kumtukana, lazima kutakuwa na sababu, na ni sababu ambayo itakuwa ni mahusiano ya kijamii.
Ndio.
Kwa sababu mimi ninaweka picha kwenye Instagram na hakuna mtu amenitukana, na naona picha nyingi tu zinawekwa, wengine wanasifia.
Labda wengine wivu.
Sasa kama ni wivu na ukiona huko hakufai, acha, funga akaunti yako, achana nayo.
Kuna jinsi ya kuweza kuwabloka watu labda kuwazuia kama mtu anakutukana.
Yes, usiwa accept na usiwakubali kuwa marafiki zako, wala usiwafollow kwa kwenye Instagram hao watu usiwafollow, wala usiwape ruhusa ya kukufollow. Kama mtu hajakupa ruhusa ya kumfollow, yani kumfuata, huwezi kuona posti zake. Kwa hiyo ukipata yale maombi humjui huyo mtu, basi usimkubalie aweze kuwa na access na picha zako.
Kuna mama wa superstar mmoja hapa Tanzania ambapo wali Photoshop, wachukua sura ya mama mtu mzima tu, wakaweka mwili wa mtu mwingine ambao sio picha nzuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii inasemekana yule mama ilimsumbua sana, hata familia yake ile ilisumbuka sana kwa sababu ya picha. Na picha hii ni picha nyingi ambayo imefanyika hivyo. Sasa hii inaweza ikazuilika.
Inaweza kuzuilika. Inaweza kuzuilika kwa maana ya kwamba huyu aliyofanya hivyo ni mhalifu.
Na huu ni uhalifu kwenye sheria zetu za nchi, inasema ni mtu amewezesha watu kufikiri mtu fulani amefanya jambo fulani. Haina tofauti kabisa na mtu ambaye akaja kwako akajifanya mimi ni fulani, au mtu akasema akafanya jambo kwa kuonyesha watu wengine kwamba ni wewe lakini sio wewe. Huu ni uhalifu, ni kosa la jinai, na mtu akitendewa kama hiki ana mamlaka yeye ya kuchukua hatua ya kwenda jeshi la polisi ili lifanye uchunguzi, kwa sababu kila kitu kinachofanyika kwenye mtandao, kwa mfano unaotumia internet, kuna kitu kinaitwa IP address. Kila simu, kila kompyuta ambayo imeunganishwa kwenye mtandao wa internet ina anwani, na hii haina siri, utafahamika tu. Na polisi wakifanya uchunguzi, na wana uwezo huo, polisi wetu wana uwezo huo na wana maabara ya kisasa kabisa ambayo inaweza kufanya hivyo, na hata na hivi karibuni wataanza hilo zoezi la kuanza kufuatilia haya maswala.
Na ukampata.
Mtasikia tu hivi karibuni kwamba wameanza hilo zoezi, kwa sababu hili ni kosa la jinai kama kosa jingine lolote. Tena ni kosa baya kwa sababu umemdhalilisha yule mtu. Hapo kunaweza kukawa wanasheria wanaweza kuambia kuna makosa kama 4 hapo na au na zaidi. Kwa hiyo ni swala linaweza kuzuilika, kwa sababu watu wanaofanya hivi wanafanya kwa nia mbaya. Na tumeona sio tu hapa Tanzania imefanywa, hata tuliona Bushi aliwekwa picha ya kichwa cha mtu mwingine. Watu wengi wanafanya hivi, lakini haya ni makosa ya jinai. Watanzania wanaopata tatizo kama hili, sisi pale mamlaka ya mawasiliano tunasema Watanzania wanapenda sana kunungunika. Kunungunika ni tofauti na kulalamika. Kunungunika unaishia kunyong'onyea tu na kusema unamwachia Mungu, hufanyi chochote.
Hawafanyi chochote.
Lakini kulalamika unachukua hatua, unaenda polisi, unaripoti na unawaambia ninataka huyu mtu aliyefanya hili aweze kuchukuliwa hatua. Na tukiona watu wawili watatu wamefungwa au wamefikishwa mahakamani, na hakika watu wataacha. Kwa hiyo hili linawezekana lisijirudie.
Kwa hiyo kwa Mtanzania kijana ambaye kapata simu yake mwenyewe smartphone na anahisi mtu amomba picha, labda mtu nitumie picha yako ya utupu.
Ndio. Ndio. Kwanza kwa nini?
Mtu tu, unajua kila mtu ana ruka yake kusema kweli. Hii mitandao wengine labda ndio kama ndio ushamba wetu wengine.
Ndio.
Unamwambiaje kijana ambaye anapiga picha kwenye simu na anatuma?
Mimi kwanza ningependa kuwaambia vijana kwamba sawa, ni kweli ujana maji ya moto, lakini huwa yanapoa. Hata mimi nilikuwa kijana. Lakini enzi zetu ujana tulikuwa tuko tofauti na vijana wa sasa hivi. Vijana wa sasa hivi hawana tahadhari, na sina maana kwamba ni wote, naomba niombe radhi, sio vijana wote. Baadhi ya vijana wa sasa hivi hawana tahadhari. Hivi kwa mfano wewe unajipiga picha ya utupu ili iweje? Hivi unataka wewe kujiona utupu, kwa nini usiende kusimama kwenye kioo? So ukisimama kwenye kioo tena utaona vizuri zaidi kuliko kwenye picha. Halafu kama wewe umeamua kupiga picha utupu, basi ujue riski au madhara yanaweza kutokana na hayo ni pamoja na hiyo picha yako siku moja kwa njia moja au nyingine itawekwa hadharani. Watoto wako wataiona, dada zako wataiona, baba na mama yako wataiona, na dunia nzima itaiona. Unajua, bora mtu asimame sokoni mwenge uchi, watamwona hata watu wasiozidi 10,000 na itapita.
Itapita. Yeah.
Lakini kwenye mtandao ni dunia nzima itaiona hiyo picha na inabaki milele.
Na inabaki milele.
Wewe unaweza ukaifuta kwenye screen yako, lakini mtu akiaccess, kwa sababu hizi kompyuta zote hizi zinafanya kazi pia kama server wakati mwingine. Kama imehifadhiwa kwenye kompyuta yangu, mtu akiitafuta hiyo picha itakuja tena. Kwa hiyo hapa swala la msingi la kuwaambia hao vijana, hayo maji ya moto huwa yanapoa, tena mengine yanakuwa ya baridi kama yametoka kwenye friji. Kwa hiyo wajihadhari wakiwa maji ya moto, wakumbuke pia kuna siku maji yatakuwa ya baridi.
No.
Kwa hiyo wajihadhari na haya maswala.
Na kuhusu mtu unapiga picha, siku hizi waajiri bwana, kabla ya kuajiri anaingia kwenye Facebook yako anakuangalia. Unaweza kukosa kazi, una elimu degree zako hata 5, lakini ukosa kazi.
Na naomba nitoe ushuhuda kwamba wako wengi tu wamekosa kazi. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanafanya kazi hiyo ya kufanya kitu kinaitwa character profiling. Tunataka kujua wajihi wa mtu. Kwa hiyo kwa mfano TBC hapa inataka kuajiri watangazaji wa kusoma taarifa ya habari saa 2 ambayo ni prime time, watu wote, mabalozi, rais, wote wanaangalia ile taarifa ya habari. Unataka mtu mwenye wajihi ambao unasihi, wanasema yani wajihi ambao kwa kweli una heshima zake. Kwa hiyo sasa mtu kama yule unatafuta, ukienda kwenye mtandao wa kijamii kuna software unasema tu nataka maneno 10 huyu bwana anayotumia kwenye mitandao ya kijamii.
Ya mtu fulani.
Sasa yale maneno yatakuonyesha huyu mtu namna gani. Unasema hebu nionyeshe location huyu mtu aliotembea akaposti kwenye mitandao ya kijamii, ile zile tunaita check in. Ngapi yuko hapo? Unakuta kila siku huyu jamaa yuko Saa 8 za usiku, yuko sijui wapi anakula bata, yuko sijui wapi kila siku. Je, huyu mtu hiyo saa 2 unayotaka asome news atakuja amepiga maji au yuko fresh? Kwa hiyo hivi vitu sasa vipo, na tumeona watu wengi, na hasa naomba nisisitize, kina dada wamekuwa wengi wanakosa kazi kwa sababu wao ndo waathirika wakubwa wa mitandao ya kijamii. Wanapenda kupiga zile picha zinaitwa kantangaze.
Kantangaze au kuna ile mbole kamdomo hivi
Viselfie, lakini hizo selfie unakuta zina kukosti kwamba mtu anaweza kukuangalia hata zile picha unazopiga, anajua kabisa huyu sio mtu.
zinakukost maisha yako. Yeah.
Kwa mfano walimu, watu wanatafuta walimu wa shule, kuna tabia ambazo mwalimu hawezi kuwa nazo.
Oh. Kweli.
Mwalimu amepiga dirisha dogo la usajili, zile nguo za kina mama wanavaa, wanapiga jeki kifua, anakuwa yuko nusu wazi
Na unaweza ukawa una elimu yako nzuri tu, labda ni mtu mzuri, lakini picha moja ikakufanya mtu ukose kazi.
kabisa kabisa kabisa. Na sio tu kukosa kazi, hata watu wakakuona wewe ni mtu wa tofauti. Saa ingine wala huna tabia mbaya, ni picha tu.
Tofauti kweli. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri watu kujilinda. Mimi ningewauliza kwa mfano kina dada ambao ndio waathirika wakubwa, na naomba nirudie hili, sio siri. Angalia hata sasa hivi mtu yote unaotizama kipindi hiki, hebu nenda kwenye Facebook, angalia picha na za wanaume na za wanawake, na hasa za wadada wa miaka 18 mpaka 24. Angalia picha za wakaka na hivi. Kwa nini wakaka hamuoni picha zao wakipiga madude yao wameacha tu wazi?
Mm.
Hawafanyi hivyo. Lakini kina dada, angalia picha zenu nyingi, utakuta ni za maungo fulani ya miili yenu. Na kwa nini mnafanya hivi wakati kesho na kesho kutwa wanao watakuja kuangalia huyu ndo mamangu alivyokuwa na miaka 20? Haipendezi. Na kwa nini ufanye hivyo? Kama unataka hizo picha, si uende kwenye kioo, jifungie chumbani kwako au bafuni, weka vioo pande zote nne, jitizame, jitangaze mwenyewe. Lakini ile kuweka watu kantangaze, kwa kweli hii sio jambo jema. Na hizo picha watu wanazichukua. Nitatoa mfano hapa kama utaniruhusu.
Mm. Ndio, ndio.
Kuna dada mmoja alikuwa anaolewa, na sio siku nyingi, kama wiki 2-3, ilikuwa mwezi wa 7, lakini alikuwa na mahusiano na kaka mmoja, wakapiga hizo picha miaka 5 iliyopita, hizo picha za kidesign na selfie za kidesign, wakawa wanatumiana hizo.
Ndio.
Lakini baadaye anataka kuolewa, yule bwana akamblackmail kwamba bwana huolewi mpaka tumefanya hili na hili na hili. Dada hataki, akaambia basi utaniona. Akamtumia mama wa yule kijana anayetaka kuoa kwamba huyu ndo binti yako ambaye anaolewa na mwanao, angalia picha zake.
Njoo, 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 njoo binti yako bwana.
Yule mama kumwonyesha kijana mpaka ameumwa, na mpaka leo harusi hakuna.
Lakini miaka 5 iliyopita hazifutiki picha hizi.
Miaka 5 iliyopita. Ndio maana anasema huu ujana maji ya moto yanapoa. Sasa yule dada maji yamepoa, anatafuta mume awe mama. Jamaa anamwambia siwezi kuwa mtu ambaye kumbe picha zako ziko namna hii zimesambaa dunia nzima.
Aya, aya, aya.
Sasa huyo ni mke wako, unakuta picha zake zimesambaa nchi. Hakuna mwanamume atakubali. Hata wewe dada hutakubali mwanamume ambaye utakuta amepiga picha za ajabu, yeye yuko na wanawake, yuko na wanawake, anakula bata kila siku. Na watu wanafanya blackmail hizi tunasema, na imetokea.
Kweli, kweli, kweli.
Huyo dada amehangaika sana akiomba msaada, jamani hizo picha zitatolewaje?
Maskini.
Naambia hatuwezi, hatujui ziko kwenye simu za watu wangapi, hatuwezi kusaka watu wenye hizi picha.
Msitoe hizo picha kweli.
Na zimezunguka kwenye WhatsApp, mwisho zikawekwa kwenye magazeti ya udaku. Sasa haya ndo madhara tunazungumza.
Lakini TCRA vijana sisi mbo bado tunahitaji elimu. Mnatufundisha kweli, mnatuambia madhara haya. Najua umekuja hapa ili kuongea na vijana wengine, ndio.
Ndugu mtangazaji, tumejitahidi, tuna kampeni ya futa delete.
Mm.
Unajua watu wamekuwa wakifikiri swala hili linahusu TCRA peke yake, lakini swala hili ni mtambuka, linahusu watumiaji wenyewe, wanatakiwa wachukue hatua.
Mm, ndio.
Ndio maana tulikuja na ile futa delete kabisa. Ukiona vitu vya ovyo ovyo ambavyo havina maana, futa delete kabisa.
Futa tu. Mm.
Lakini watu wenyewe wameamua kuchukua riski na kufanya hili. Ni swala ambalo mhusika wa kwanza ni wewe mtumiaji. Pili, likishakuwa kosa la jinai, hata TCRA hana mamlaka, maana sheria haimwambii TCRA msamee huyu mtu kwa vile kafanya hivi au, na TCRA hawezi kwenda mahakamani kwa sababu TCRA hamna polisi pale.
Ndio, ndio.
Maswala yote ya kijinai ni polisi. Na sasa hivi tumesikia polisi wenzetu wana kitengo cha cyber crime, cha uhalifu wa mitandaoni, ndio wanaoshughulika na hiki kitu, na watu wengi tutaanza kuona wanafikishwa mahakamani, wanafungwa na kadhalika.
Ndio, ndio. Mtandaoni.
Sasa watu wasipojihadhari, sisi tuliamua kutoa elimu. Uwezo ambao tunao sisi kama mamlaka kwa mujibu wa sheria ni kufunga hii mitandao ya kijamii. Tunaweza tukasema kuanzia leo Twitter funga Tanzania, kuanzia leo Facebook funga, lakini kwa faida ya nani? Kwa sababu wanaotumia walio wengi wanatumia vizuri, isipokuwa wachache wanatumia vibaya.
Kwa vizuri, kwa mazuri.
Na hili ni swala la maendeleo, hatuwezi kurudi miaka 10 nyuma ili tulikotoka. Ndio maana sisi TCRA tunasisitiza yale mambo yote, matumizi mabaya ya mawasiliano, iwe ni SMS, iwe ni WhatsApp, iwe ni picha kwenye Instagram, Facebook au Twitter, futa delete kabisa. Hata leo natoa wito kwa vijana wote ambao wana picha za ajabu kwenye mitandao ya kijamii, nenda ka delete na kufuta zile ambazo hazifai.
Isiwepo.
Futa delete picha zote ambazo zimekaa ovyo ovyo. Mimi ninashauri vijana Wazazi na watumiaji wa huduma za mawasiliano, hususan simu za mkononi na internet. Mitandao ya kijamii sio mibaya, wabaya ni watumiaji wa hiyo mitandao ya kijamii.
Mr. Mungy, shukrani sana kwa kuja.
Asante sana, asante, nashukuru sana.
Nadhani Watanzania wamekuelewa. Jamani, tulikuwa tunaongea kuhusu mitandao ya kijamii na matumizi yake. Mitandao hii ni mizuri kwa ukitumia kwa mazuri, mitandao hii ni mizuri sana, inaweza kufaidika sana. Kuna watu ambao wanapata kazi kupitia mitandao ya kijamii, kujuana na watu, vitu vingi sana za kufanya. Lakini kwa wale wachache ambao wanatumia mitandao hii kwa mambo yao ambayo binafsi ambayo hana faida, sio kitu sana. Sasa kwa wewe ambao ulikuwa haujui madhara yake au yamekukuta, still unaweza kubadilika. Kama una picha zako ambazo sio nzuri, futa, delete kabisa, au sio? Kwa hiyo baada hapa tunaweka video ambazo umenitumia, video ambazo za kuchekesha, video nzuri unatumia kwenye WhatsApp, matumizi mazuri ya WhatsApp. Nitumie video zako niweze kuziweka hapa kwenye kipindi chetu ili wote tufurahi, au sio?
Oh man, this is hilarious.
Leo kwenye ya walimwengu kuna dada moja alikuwa anaolewa Kigogo juzi juzi hapa, na yeye anaolewa wako kanisani, akatokea mwanaume mwingine kwamba yeye ndio mume wake halali, na unajua ndoa za kanisani ndoa moja tunatambulika. Kwa hiyo padri kabla tu ya kuwaoza wale pale, akatokea jamaa nyuma, bwana mimi ndio mume wa huyu dada, picha hizi hapa ninazo, cha ndoa hichi hapa ninacho. Harusi hapo ikaisha hapa Dar es Salaam Kigogo, ya walimwengu hayo hapo. Neno leo ni kwamba kila mtu anapewa masaa 24 kwa siku, tajiri, maskini, tumia muda wako vizuri. Na leo nilo hapo kwa timu nzima, nyuma kamera ulivyokubaga mgeni wangu Mr. Mungy kaongea mambo muhimu sana, na timu nzima kina Simon Kiando tunashiriki pamoja. Shukrani sana kwa kufanya kipindi hiki, na wewe toa maoni yako kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Facebook, maoni yako ambayo yaweze kujenga kipindi hiki. Kwa mpaka next time, peace and love. I'm out. Unaweza kuangalia kipindi hiki cha Mawazo Huru kupitia www.isamichuzi.blogspot.com.
Listen. Listen. Aston Martin King, Luther with dreams, the young Denzel, the way I move through scenes. I'm like a preacher that once was a fiend, a story of change that came with wings. Pretty is the skyline, the sky is my eyeline. Son of the most, so from up high I shine. Suited and Prada, stay mellow like Lala. Young fresh with dollars, ladies go gaga. I'm the cum laude, top of the class, Black Wall Street, so my
Hapo tunarekebisha mic 1 2 1 2 1 2 3. Na wewe ulivyokubaga upo kwenye Instagram.